Raha
Rest
haipatikani kwenye mikono.
is not found by the hands.
Raha haiko kichwani.
Rest is not in the head.
Tunaposema huyu ana raha, raha inapatikana moyoni.
When you say this one has rest, rest is found in the heart.
Unajua kuna mtu hata kama hana kitu lakini ana raha, ana amani.
You know, there's a person, even if they have nothing, but they have rest, they have peace.
Amen.
Ishu pale sio kitu, ishu ni moyo.
The issue there is not something. The issue is the heart.
Amen.
Kuna mtu ana kila kitu katika maisha anayohitaji vitu,
There's a person, they have everything in their life, out in the realm that they need things, but in their hearts, they don't have rest.
lakini moyoni mwake hana raha. Ukikosa raha, maana yake hauna amani,
When you lack rest, it means you don't have peace.
hauna furaha.
You don't have joy.
Furaha inazaliwa na neno raha.
Joy is brought by the word rest.
Wote mliokuja hapa
All of you who came here
na wote mnaonifuatilia, asilimia kubwa sana unatafuta raha.
and all of you who are following, in a big percent, you are looking for rest.
Kwa nini unatamani upone ugonjwa?
Why do you desire to be healed from a disease?
Kwa sababu ugonjwa unakunyima raha.
Because disease denies you rest.
Hello?
Amen.
Kwa nini unatamani upone ugonjwa?
Why do you desire to be healed from a disease?
Kwa sababu ugonjwa unakunyima raha.
Because disease denies you rest.
Kwa nini unatamani uwe na pesa?
Why do you desire to have money?
Hello?
Hello?
Amen.
Kwa sababu unafikiri kukosa hela kwako ndio kukosa raha kwako,
Because you think you lacking money is the lack of your joy.
lakini si kweli.
But it's not true.
Hello?
Amen.
Mungu akasema hamwezi kumtumikia yeye Mungu
God said, you cannot serve him, God,
na mali.
Yes.
and treasures.
Yule unayemtumikia unamtumikia kwa sababu unafikiri atakupa raha.
The one you are serving, you serve them because you think they will give you rest.
Ndio maana Biblia inasema yule mpanzi aliyepanda mbegu njema,
That's what the Bible says. The sower who sowed the good seeds,
nyingine zikaanguka kwenye mawe,
others fell on the stones, others on the rocks, on the way,
nyingine kwenye miamba, kwenye njia, nyingine kwenye miba, nyingine kwenye udongo mzuri.
others on the thorns, others in the good soil.
Na Biblia inasema zilizoanguka kwenye miba ndio wale watu ambao
And the Bible says, the ones which fell on the thorns are those people whom
husikia neno, lakini shughuli za ulimwengu na udanganyifu wa mali.
hears the word, but the troubles of the world and the deceit of treasures.
Shika sana hilo neno,
Yes.
Hold on to that word.
udanganyifu wa mali, uongo wa mali,
The deceit of treasures. The lies of treasures.
utapeli wa mali.
The cunning of treasures.
Mali
Treasures
ni hatari,
is dangerous.
inadanganya.
It deceives.
Watu wengine nafikiri labda ukiwa na mali inakudanganya.
Other people think when you have the deceit of treasures is this.
Udanganyifu wa mali ni huu, inakwambia ukinipata nitakupa raha kesho.
It tells you when you find me, I'll give you rest tomorrow.
Yaani ukinipata mimi milioni 1,
When you find me 1 million,
kesho utaenjoy maisha.
tomorrow you'll enjoy life.
Ukipata milioni 1 inakwambia hujatosheka.
When you get 1 million, it tells you it's not enough.
Ukinipata milioni 5
If you get me 5 million, you'll find rest.
utapata raha. Ukipata milioni 5 inakwambia hapana, hujafikia.
When you get 5 million, it tells you no, you did not reach there.
Nilisema hivi, ukinipata milioni 20 utakuwa na raha sana.
I said this. If you find me 20 million, you have rest.
Ukipambana ukapata milioni 20 inakukalisha kikao, maana upati raha.
When you find and get 20 million, it makes you in the meeting.
Unaiuliza raha yenyewe iko wapi? Sasa iko kwenye boksi ya milioni 200.
You ask, where is the rest? You say, no, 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 no. It's in the box of 2,000 million.
Na hata watu wote mliopo hapa na wanayenisikiza kwenye TV, redio na mitandao, wengi umedanganyika miaka mingi sana.
Even all the people who are here and those who are listening to me on radio, TV, social media, many have been deceived for many years.
Ni wakati wa kugundua na kumshika hela uongo.
It's time to realize and hold accountable money.
Ni wakati wa kugundua uongo wa mali na kujua ukweli wa neno la Mungu.
It's a time to realize the deceit of treasures and know the truth of the word of God.
Amen.